Mimi familia yenye nimetoka, mtu mwenye great grandmother alikuwa mganga very famous, alikuwa yeye ndo kusema.
Uko.
Kutoka hapo babu yangu ndo akakuja akachukua hiyo shughuli. Sasa si tuko wadogo, si hiyo ndo shughuli ilikuwa inaendelea.
Ya uchawi.
Ni uchawi na uganga. Tuseme uganga. Mchawi ni mtu mdogo kwa mganga. Uganga ni kama Mchawi ni mtu hakuna.
Eti mchawi ni mdogo.
Mganga ndo kusema.
So mchawi kazi yake na mganga ni kazi gani? Wako tofauti aje?
Kazi ya mchawi ni kuroga mtu, ni kutesa, kumess msee. Mganga ni kama daktari. But mganga anaweza piga shughuli zote mbili.
Anaweza kuroga ama kutengeneza.
Lakini anako pale kukutibu. Mimi nikizaliwa nilipata great grandfather akona nini? Akona pot inaongea.
Kwani unajua
Anakuja anauliza kulienda aje leo? Mabibi zangu waliisha aje? Hiyo pot inabonga inawambia leo ilikuwa hivi.
Uongo.
Walipika hivi, walienda hivi, walifanya hivyo. Mimi nilipata kitu kama hiyo.
Kwa hivyo kuna kamtu kalikuwa kanaongea huko ndani.
Kanabonga kwa pot, naitaga chungu pot.
Naelewa pot, naelewa. Okay, the reason why nimekuuliza.
Na mahali hata tukaenda na wewe kitu inaweza kuonyesha mahali babu yangu aliacha hizo vitu. Hiyo base hadi wa leo kuna venye ina vibrate. Ukienda pale ni abnormal bado. Na siku moja niko na plan ya kwenda huko nianzishe cultural center. Sirogi mtu. Mimi si mchawi, mimi ni mganga.
Okay, nini okay, mtu kama mimi ni nini unaweza nisaidia?
Kuna mchawi na mganga.
Mtu kama mimi nikwambie nini ndio unisaidie?
Shida yako ni gani?
Pesa.
Na si uko nayo bro sasa. Ushapata. Nimekupea miezi 2. Rudi waambie mashabiki venye kulienda bro. 2 months.
2 months.
2 months.
Mazee ni deadly.
Sawa. Rudi hapo waambie mashabiki kama nawapima nimempea 2 months. Hivyo tu.
Ukweli?
Nimekupea 2 months bro. Results zitoke.
Lakini lazima tuelewane.
Wacha mafans waone wenyewe.
Lazima tuelewane kwa sababu
Mimi hata kuna kitu nitakupea ni salamu tu. Unaona hii kitu hii? Unaona hii? Hebu nifanyie mkono wako hivi. Nafanya mkono wako venye nimefanya.
Mkono gani sasa?
Yoyote tu. Ajigangi, lakini anasaidia watu wengi sana kwa community. Mganga ni wise man. Simply wise man. Ile kitu unasikiaga wise man ni mganga. Kwa Kikamba anaitwa mundu mwe, mundu mwe, mundu mwe, wise person. As in lazima ukuwe mjanja kuliko community mzima.
Okay. Hebu tupe ile story nilisikia ukisema eti sijui huko kwenu, sijui babu yako amairoga mtu akamweka sijui nini hapa, sijui nini.
Hata wacha hiyo, babu yangu alikuwa mzii ile serious, but bado alipatana na mtu mzii zaidi. Actually bado alimalizwa na msee mwingine. Walikuwa wanabishana.
Oh, yani kila mtu ako na nguvu zake.
Kila mtu ako na nguvu zake, lakini za babu yangu hiyo time alikuwa amebeat. Nguvu zake zilikuwa zinaenda tu zikiisha. Akapatana na msee mzii kabisa.
Sasa hizi nguvu ni za uchawi ama nguvu za mwili? Venye unasema mtu akizeeka, anaenda akizeeka,
Ni zote. Ni zote. Juu ni za mwili na ikucheza na hii miti. Na kuna mtu anajua zaidi hiyo miti kushinda wewe. Wewe unajua miti tu kama tano, kuna mwenye anajua kama mbao.
Oh.
Na yote inacheza.
Na kuna mwingine anajua kama chuani.
Na kuna mwingine anajua kama chora. Hata kuna mwingine anajua na hata si Alianguka, alienda kwa mti tu akitoa asali, akiharvest asali.
So kulienda aje?
Akauma chini. Akaanguka tena, alirogwa, akaanguka na akaanguka tena, akapanda kwa hiyo mti, ametoka tena mpaka akadedi kabisa.
Uongo. Uongo.
Yaani ilikuwa inakaa kama suicide.
Hi everyone, good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to a time wherever you are. Receive my greetings as usual. My name is Kay G Mtoto wa Mungu, aka Luckman. First, I want to say thank you. I will never get tired of saying thank you. I know and I believe that every video story I upload here, you watch, you enjoy, and you learn from it. And today I'm somewhere, nimekuja kuchukua another interesting story. This one najua unaenda kushtuka, kushangaa, but hii ni real story. Huwa nakwambia usifanye fake story, huwa nafanya real story. So my guest ambaye nimekaa naye alikuwa anauza uchawi, ameona uchawi, amedeal na uchawi. Yaani ukikuja ukimention about uchawi, yeye kwake ni kitu amekuwa nayo. So kwake sio kitu kubwa sana. Maybe eti ni mchawi? Huyu ameiona. Ameishika hivi na macho. Yaani ameishika hivi. Wewe hata umeiona uchawi. So without wasting so much time, I welcome you all. Welcome. This is Kay G Mtoto wa Mungu TV. Karibu sana. As introduce my guest to you. Mambo vipi bro?
Salama sana bro.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa. Kwa mafans wangu kwanza kabla hata tuende mbali.
Yeah.
Yo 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 yo.
Yeah.
Kamafia. Na iwe ngwenda ndiye ndo ndunge sunga na kwa kana ndunge wiche kitimba auto ndunge noni yo yika muthenyonge yo. Kele tukwa kana kweko kia sunga na kwa no kweko kia ngwese na sau mito kia tavye mwana snake kana notia ni vata na kumwa ama india no keso ndia ni manani ndia yo. Kamafia.
No, mazana.
Yaani wewe uliamua sasa ukunywe watu na Kikamba.
Niliamua ni wakunywa na Kikamba.
Mm.
For one thing, unajua kwa hii industry unaangaliaga marapa ni wengi na lazima ufanye shughuli in a special way kama unataka kupena.
Mm. Yes. Yeah. Yes.
So mimi niliamua nipige na Kikamba na nashukuru sana mafans wangu manze.
Mm. Mm.
Mnakuja tu polepole, hamkuja haraka lakini tunasonga manze.
Mdogo mdogo. Kwa wale ambao hawakujui, jiintroduce.
Mdogo mdogo manze. Kwa majina mimi naitwa Kamafia.
Mm.
Najua kama mnanijua, kama kuna Mkamba nijui labda sijui.
Ni mgeni ama ndiye amezaliwa leo?
Huyo si loyal. Si loyal.
Eh.
Kwa hiyo mimi nashukuru Wakamba wote, nashukuru Chipukizi, nashukuru Sami Kioko, nashukuru tu watu wote wenye wamekuwa na mimi kwa hii safari.
Yes. Yeah. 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 Mazee, sasa mimi nataka nijue wewe umezaliwa wapi bro?
Mimi nimezaliwa Kitui.
Eh.
Kitui 1.
Mm.
Mimi nimezaliwa Kitui yenye mnasikiaga mambo ati mnasikia uchawi.
Mm.
Sisi ndo hawa sasa yenye unasikiaga.
Oh, sasa sisi usikia tu, lakini sasa nyinyi ndio wale wasee.
Hakuna kitu ingine, ni hiyo yetu. Hapo ndo mwisho, kutoka hapo ni mashifta wa Somali. Sisi ndo tuko mwisho ya mwisho ya Kitui. Sisi ndo sasa hawa, sisi ndo sasa hawa watu sasa.
Oh, mpakani kule sasa. Kule Kitui umesomea huko, umelelewa huko, umesomea huko.
Nimesomea huko, nimelisha mbuzi huko sana.
Mhm.
Mimi nimelisha mbuzi for a very long time.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nalisha mbuzi hata so na nilikuwa nazijua majina na sura hadi.
Etu so.
Nilikuwa nazijua majina hadi sura, najua hii mbuzi hii ni yangu, hii nikiona mahali.
Mbuzi so. Eh. Eh. Hata ikichanganyika na ingine.
Hata ikichanganyika na ingine mimi najua hii ni mbuzi yangu.
Hii ni yangu hii. Hii hata kama umechinja ngozi ni yangu.
Mimi nimekaa huko sana, nimelisha kabisa.
Mm. Mm.
Shughuli zote tumepiga huko manze. Mbaya sana.
Nasikianga Kitui huwezi letea mtu kinyoliro. Ni ukweli?
Kinyoriro gani?
Yaani huwezi mletea kujua, yaani huwezi mletea ujinga.
Sijira kuwaga ni mimi familia yenye nimetoka, mtu mwenye great grandmother alikuwa mganga, very famous, alikuwa yeye ndo kusema.
Mm. Uko. Mhm.
Kutoka hapo babu yangu ndo akakuja akachukua hiyo shughuli.
Mm. Mhm.
Sasa sisi tuko wadogo, si hiyo ndo shughuli ilikuwa inaendelea.
Ya uchawi.
Ni uchawi na uganga.
Mhm.
Tuseme uganga.
Mm.
Mchawi ni mtu mdogo kwa mganga. Uganga ni kama mchawi ni mtu hakuna.
Eti mchawi ni mdogo.
Mganga ndo kusema.
So mchawi kazi yake na mganga ni kazi gani? Wako tofauti aje?
Kazi ya mchawi ni kuroga mtu, ni kutesa, kumess msee.
Mhm. Mhm.
Mganga ni kama daktari. But mganga anaweza piga shughuli zote mbili.
Anaweza kuroga ama akutengeneza.
Lakini anako pale kukutibu. Hiyo ndo kazi ya mganga.
Oh, so mganga sio mtu wa kuharibu.
Mganga haribu. Kwetu waganga hawana shida, wachawi ndo tuko na shida na wao. Na nikiwa mdogo, hata saa hizi wachawi wenye wamebaki kwetu hawezi fika hata 5 saa hizi.
Ukikuja useme kwa nini?
Wote tuliwapeleka Mombasa, wakaenda wakapatiwa kitu inaitwa ngata.
Ni nini hiyo?
Ngata ni oath.
Tengata. Mm.
Unajua oath ni nini?
Mm.
Oath ni kitu yenye unaenda unakula,
Mm.
yaani ukiroga msee una dedi. Wewe mwenyewe ndio una dedi na kurudia. So ni oath. Na ni get.
Kwa nini mliamua wafanye kitu kaa hiyo?
Juu ilikuwa imeenda sana, watu walikuwa wameuana sana.
Mhm.
Sasa waliangalia wakaona hii kitu haiendelei vizuri. So ulikuwa unashikwa, either unapatiwa paketi ya chumvi, unaimeza yote.
Mm.
Ukimeza saizi paketi ya chumvi una dehydrate, una dedi, ama unapelekwa Mombasa ama Kitui. Kuna mahali kuna peana ngata kunaitwa Kitui. Kuna ngata na kitu kingine tunaitaga maji.
Mhm. Yeah.
But ngata ndo the most effective.
Mm. Mhm. Wewe sasa ulianza kujua uganga ukiwa miaka gani?
Kutoka nizaliwe. Mimi nikizaliwa nilipata great grandfather akona nini? Akona pot inaongea.
Kwani unajua Mm.
Anakuja anauliza kulienda aje leo?
Mm.
Mabibi zangu waliisha aje? Hiyo pot inabonga inawambia leo ilikuwa hivi, walipika hivi, walienda hivi, walifanya hivyo.
Uongo.
Mimi nilipata kitu kama hiyo.
Kwa hivyo kuna kamutu kalikuwa kanaongea huko ndani.
Kanabonga kwa pot, tunaitaga chungu pot.
Naelewa poti, naelewa. Okay, the reason why nimekuuliza.
Na mahali hata tukaenda na wewe kitu inaweza kuonyesha mahali babu yangu aliacha hizo vitu. Hiyo base hadi wa leo kuna venye ina vibrate. Ukienda pale ni abnormal bado. Na siku moja niko na plan ya kwenda huko nianzishe cultural center. One day one time. Watu wakuwa wanakuja wanaona ni nini inaitwa uchawi, kunaendaga aje.
Wewe unaenda huko lini bro? Unaenda huko lini? Tuone kama tunaweza enda.
Mimi naendaga huko ni nyumbani.
So unaenda lini tena?
Nitaenda December of course hizi.
Ah, lazima tuende.
December tutaenda, lakini nataka ikuwe na cultural center mahali tunaweza leta watu wanaelewa kunaendaga aje.
Mhm.
Unajua uchawi si venye watu wanafikiriaga.
Uchawi ni mm.
Saa hizi mimi nikiwa hapa hakuna kitu naweza kufanyia, but kuna zile vitu nahitaji kama miti.
Mm.
Unajua mti kazi yake ni gani? Mungu aliumba vitu mingi sana chenye hamjui, kuna ujanja tu hamjuagi.
Mm.
Lazima ukuwe na interest fulani ujue. Kama saa hizi tunasikiaga hii si ya uchawi, lakini kuna kitu inaitwa kamote.
Sasa kama yenye iko hapa ni ya nini?
Ushaisikia kamote?
Okay, unajua kuna kusikia lakini kuona sijawahi.
Unajua kamote ni nini?
Mm-mm.
Ni ile yani unapata mtu anakupenda, Buro hakuwa anakudai na anakupenda, lakini inahappenigi aje?
Mm.
Kuna mti fulani ukienda saizi kwa forest, sawa?
Yes.
Kuna mahali utaenda upate kuna mti fulani ng'ombe zinapitaga zinajigwara, mbuzi ikipitia hapo bado inagwara.
Yeah.
Kuna mti utapata mahali kwa utapata manyoya, hiyo mti ndio inaitwa mti ya kamuti, hiyo ndio mapenzi.
Kuna manyoya zinabaki hapo.
Azini hiyo mti inapendwa juu ya hiyo.
Oh, so hata mimi nikikula tio mti nitapendwa.
Unaikula, lakini asubuhi unafaa kwenda kwa professional. Jua ikitoka pale ama ikizama, unafaa kuwa rada masaa fulani. Lazima ukuwe rada. But hii shughuli yote ni miti, ni miti purely, miti ni miti tu.
Oh, so uchawi tu ni miti tu. Ni vile tu hatujajua hii ni ya nini, hii ni ya nini.
Ni ati tu ujue hii mti ni gani. Ni kama tu venye mtu alijua miraa inashika. Kama ungejua miraa inashika, si ungekula hii mti inaishiki, ungeshika hii kaya hapa hapa ukule haishiki.
Oh.
So kila mti iko na sense, iko na sense.
Dawa yake. We sasa ndio ujue hii ni uchawi, ulikuwa miaka ngapi?
Ilikuwa mtoto sana.
Yaani urealize, unajua
Tuseme hiyo hiyo ni class, hiyo ni miaka kama 10 tuseme hivyo.
ona kuna ile umezaliwa, unaonanga hii simu iko hapo. Ama hii nini ya mic iko hapo, lakini hujui umuhimu, inafanya aje job ama umuhimu wake. We uchawi ndio siku ya kwanza umeishika na ukajua hii inafanya hii na hii, ulikuwa miaka ngapi?
Mi nilionyesha nilikuwa 10 years. Ilikuwa kama 10 years.
No, 10 years.
Hiyo ni mtoto mdogo sana. Tuseme tu imekuwa hata nikizaliwa tu shughuli ilikuwa tunaendelea. Lakini miaka 10 ndo naweza sema nilianza kushika rada. Sasa unapata naweza understand na nauliza babu yangu hizi vitu zinawakigi aje? Ni real kweli inawaka aje? Anakuja ananiambia unaona hii mti, hii mti inafanyaga hii shughuli. Unaona hii mti, hii inafanyaga hii shughuli. Hivyo mimi ndo alinionyesha man.
So kumaanisha hata wewe unaweza roga mtu ama uponye.
Mbaya mbaya. Mimi hata kuponya sana sana, si mimi siko kuroga.
Na mbona hukuchukua hiyo kazi?
Niko na watu wengi wananipigiaga simu na tunabonga.
Sasa sisi nataka utuponye leo pia.
Hauna ugonjwa bro.
Sisi nataka utuponye bana. Eh?
Sisi kuna watu wengi wananipigiaga simu na tuna
Si ugonjwa wetu tu ni pesa.
sasa nataka nikupee majini.
Hatutaki majini. So kuna hiyo muti tukikula tu pesa inaanza kuona sisi.
Hiyo mti by the way kuna miti kama 15 ni variety, ni kama miti 15 na kila mti inapiga shughuli yake, but unacheza na jua bado.
Pesa inaanza kukimbia kwetu. Acha niende huko.
Sun, unajua mimi tunasemaga God bado anaweza kuwa sun na tuko sure.
Jua.
Tunachezaga na jua na hiyo mti. Mti ya mapenzi bro, saa hizi ukienda upate hata mti yenye ng'ombe zinazigwaraga zote, ukichukua hiyo mti bro, shughuli ishajipa. Wallahi, hata uko useme kuna demu nataka na upate hiyo ni
Hiyo muti mimi ningependa manze ni get.
ziko bro, zimejaa hivi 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 kabisa kabisa, mbaya sana mbaya. Hata kuna mama amebaki huko wa family saa hizi enda wamebaki mganga stable saa hizi, ule mwenye amejituma vizuri.
Nilisikia ulikuwa unashika.
Tunafaa tunaenda na yeye kwanza, tunafaa tuende huko awaeleze, awaambie hii mti inaitwa aje, inafanyagwa aje ndio ikuwe hivi. Hiyo kitu hata unai grind, kuna miti ingine inahitaji hata kugrindiwa. Iko na shughuli mob sana, mob sana, mob sana. But lazima uunderstand hii ni mti gani.
Yes.
Lazima ujue kucheza na rules venye inataka ndio isaidie msee.
Yes. Muti yenyewe pia.
Lakini mti ni dawa.
Tena muti tena inatupea rules.
Kuna kitu tuliambiwa, miti ni dawa.
Hey.
Miti ni dawa na miti ni mingi, ni eti tu kuna ujanja wewe hujui kuhusu mti fulani.
Uchawi wewe umailala na uchawi kwa nyumba moja.
Si uchawi ndio kila kitu bro. Sasa unaniambia kulala uchawi. Na mimi nakwambia mimi ni
Kama inaweza ongea, hebu imagine wewe sio mchawi na umelala kwa hiyo nyumba ya uchawi iko. Inaweza kufanyia nini?
Haiwezi kuaffect, bora mtu ana issue na wewe. Na lazima uroge msee naye mko na connection.
Oh. Oh, wewe roga tu.
There must be a connection. Huwezi simama sasa useme ati wacha niroge Ruto akufe. Ingekuwa kunaendaga hivyo, wangekuwa watu wamekufa. Lazima ukuwe na some connection spiritual. Lazima mkuwe tuko na beef na wewe na tunajuana sisi wote. Hapo ndo nitakumess.
Oh, si ati nikuje tu nikugware tu hivi na niseme we kwenda huko sijui nini.
Siwezi, huwezi tokea tu, hawezi, haiwezi, sitakudanganya. Hata hapo utakoniwa bure. Hata ukienda kwa mganga umwambie nirogee mtu fulani, wewe utaumia. Ya, haita work. Lazima kukuwe na something. Ni spiritual.
Kwa ile
As in spiritual, kuongeza hiyo miti ni vitu tatu.
Kwa ile pot ile ulikuwa unasema inaongea, ulikuwa unauliza babu yako akuambie unafanyaje ndio iongee?
Mimi sikuwa namuuliza, lakini najua ujanja ni hiyo miti, hata hakukuwa mambo mingi. Ni miti alikuwa amegrind na akaziweka kwa pot.
Yaani miti inaongea manze.
Mti inaongea. Na uliambiwa kitu moja.
Mimi si nichukue kama tano hapa manze.
Tuliambiwa kitu moja, miti ni dawa.
Manze nikichukua.
Miti ni hakuna dawa. Mungu aliumba kila kitu. Wacha nikwambie, Mungu alituumba na akatupea kila kitu. Ni sisi hujilimit na tunajilimit kwa nini? Kukosa tu knowledge tu fulani. Hakuna kitu unasikia kitu inasemekanaga nothing is impossible.
Yeah.
Hakuna kitu impossible hii dunia. Mimi nakumbuka hata tuko hii si dawa hii.
Kwa hivyo tunakaa tu na kidawa hapa hivi tu.
Hii ni useless hii.
Umesema kila mti iko na maana yake.
Iko na maana yake, lakini kuna zenye zina mata na mingi hata ziko Kitui.
So kumaanisha
Kuna miti nimeona mingi Kitui na sijaziona mahali pengine.
Oh.
Na nataka nikupeleke kwa nyanyangu mwenye sasa ndio kusema saa hizi akuonyesha hii mti anakuambia. Na ndio maana nataka huko kuwe na cultural center. Mtu wa Nairobi naweza kuja nimwambie fanya hivi, angalia hii, angalia hii. Bora usikuwe na woga as long as uone umeenda pale kustudy.
Yeah. Mazee niende hapa alafu
But ukimess, kuna design ukipewa rules pale na uharibu, unaweza ambiwa usiangalie nyuma, ukiangalia si ulikuwa umeambiwa. Already nikishakwambia kitu kwa connection na your spirit. So nikikwambia usiangalie nyuma, tumeenda pale na uangalie nyuma, wewe shida yako.
So nikiangalia vitu nabaki tu hivyo kaa chumvi.
Wewe focus chenye imekuleta pale.
Na kama kameanguka hapo nyuma.
Usishike kitu. Wewe ukiambiwa usiangalie nyuma, usijaribu.
Enda. Hata ukisikia we KG KG umeangusha.
Ni watu wengi sana wamechizi sana sana kwetu. Kuchizi ile juu ya kukosa tu kufuata rule fulani. Ni kama saa hizi ukienda saa hizi tuseme kuna mse amebariwa mahali. Sawa. Unaona venye mtu ubariwa na maybe kunawekwa mamiti. Ukienda upige na hiyo miti lazima uchizi. Upende usipende utachizi. Utachizi. Kuna culture tu fulani sijui naweza kueleza aje. But hii kitu ni cultural, ni spiritual.
Uliacha kufuatilia uchawi kwa miaka ngapi?
Kwanza ama kuacha.
Au kuanza, acha tuanze.
Nimekwambia imekuwa through kwa family. Ni shughuli imekuwa tu.
Nasema wewe mwenyewe, unajua ilikuwa kwa family.
Mi 10 years, hiyo ni class 4. Mi nilikuwa class 4 nilikuwa najua kila mti na shughuli yake.
Na okay. Na kuacha uliacha lini?
Mi sikuacha. Bado nimekwambia mimi wakolea wase, lakini mi sikurogi, mi nakutibu.
Bado unaendelea?
Sirogi mtu. Mi si mchawi, mi ni mganga.
Okay, nini okay, mtu kama mimi ni nini unaweza nisaidia?
Kuna mchawi na mganga.
Mtu kama mimi nikwambie nini ndio unisaidie?
Shida yako ni gani?
Pesa.
Na si uko nayo bro sasa. Ushapata.
Eh.
Nimekupea miezi 2. Rudi waambie mashabiki venye kulienda bro. 2 months.
2 months.
2 months.
Eh, mazee ni deadly.
Sawa. Rudi hapo waambie mashabiki kama nawapima nimempea 2 months. Hivyo tu.
Ukweli.
Nimekupea 2 months bro. Results zitoke.
Lakini lazima tuelewane.
Wacha mafansi waone wenyewe.
Lazima tuelewane kwa sababu
Mimi hata kuna kitu nitakupea, ni salamu tu. Unaona hii kitu hii? Unaona hii? Hebu nifanyie mkono wako hivi. Nafanya mkono wako venye nimefanya.
mkono gani sasa?
Yoyote tu. Mkono yako iko na M. Angalia mkono yangu. Ile vitu mnasikiaga kina Ezekiel akiambia mnaenda kutafuta nyota bro. Kama uko na hii M, wewe ni mtu wa Mungu. Uko na ability ya kufanya anything unless wewe ujilimit. Kama uko na hii M, hii si ya kila mtu bro.
Kwani mimi sina bro?
Yako si M bro. Hii ni incomplete.
Lakini si mimi niko na.
Lakini nimekupea hiyo nyota, hiyo design.
Ah, wacha nichukue sasa. Hapo umenicheza but ni sawa.
Sijakucheza bro. Hii si ya wote.
Manze.
Ukishaiona mtu ako na kitu kaa hii.
Eh.
Au ni wale ushisikia watu wanaambia na Mungu unaweza fanyiwa kazi hata kama umelala. Umeshasikia mahali kuna semaga Mungu kama anakutambua hata si lazima uende mboka ndio upate do.
Eh. Uzitaka mtu.
Hii ndio inaitwa nyota bro. Hata Ezekiel mwenyewe anapeaga watu nyota anaishi yet. Hii si ya kila mtu bro.
By the way, na iko mikono mbili.
Zote mbili, hii ni mita, hii ni M, mita money, everything. Meet M for everything.
Haki ya nani mimi sina M.
Si ya wote, kila mtu anaangalia angalia kama uko nayo. Kama uko nayo, umekosa tu ujanja tu kidogo tu.
We, so, bro naendanga church.
Mi siwezi enda church for one reason. Mi ni spiritual, mi si religious. Mi siwezi enda church.
Oh.
Unajua kwenda church kaa kusema nini? Nikaa kuniambia ati Muislamu yeye ataenda mbinguni, ati nyinyi ndio mnaendaga church mtaenda mbinguni. Hakuna kitu inaitwa church. Hata hakuna mtu anajua Mungu ni nani. Hakuna binadamu anajua Mungu ni nani. Wewe ukienda church sasa
Lakini wewe uliumbwa na nani?
mimi nilizaliwa.
Sawa, tukate wewe na wewe. Tukate ulizaliwa. Basi sasa mwenye alikuzaa aliumbwa na nani?
Alizaliwa pia.
Alitoka wapi?
Bro, kutoka hapa kwenda kwa sun ni 150 million kilometers kwenda kwa sun.
150 million.
Meters.
Kuenda tu.
Hivyo million meters.
Kuenda paka kwa sana.
Kilometers hata 150 million kilometers kwenda kwa sun.
Tuko na nini ngapi hapo juu?
So kitu hata hatuwezi fika juu rocket inaambia kwa ndio inaweza enda sana. Rocket hata ikaamua kuenda kwa siku haiwezi pita beyond 50,000 kilometers. So Mungu aliangalia akaona nyinyi mnajifanya wajuaji sana.
Hawa wanadamu hawa.
Enda huku chini lakini nimewapea kila kitu, nyinyi mtumie tu akili. But God ako na watu wake wako mbinguni nao, hawana hii mwili.
So
Wanatumia soul zetu. Tukikufa kuna mahali soul yako inaendaga lakini haitaipatana nayo tena, umeenda tu.
But Mungu anaitumia kama raw material ya shughuli yenye anadu huko juu.
Mm.
Hiyo ni kitu moja mimi nakuwa sure.
Oh.
But kuna God, but hatutaimuona, na hata ukikufa utaiona hiyo God, atachukua soul yako ikuwe raw material kwa shughuli zake.
Nikuulize so yuko, Mungu yupo.
Mungu yuko.
Ah, nisalimie.
But akona watu wake. Sisi tuli ndio hiyo bro.
Sasa susu nipe nyota tena.
Nimepewa jamaa 2 months.
Guy, YouTube yangu itakuwa imeblow.
2 months. Hata kama si YouTube, do utapata. Wewe si ni do unataka, si YouTube unataka, unataka do.
Lakini sasa manze.
Do utapata bro.
Lakini sasa hii pesa umeniambia don't nitapata. Kuna kitu nabeba niende nayo.
Sitakupea kitu mimi ubebe. Mimi nimekupea tu nyota.
We.
Hivyo tu. Na hiyo tushamaliza. Mimi sisalimiagi watu na mkono bro.
Nimepokea.
Mimi ugotea mse. Siwezi kusalimia na mkono unless ni ngumu.
Mm.
Yaani kama kukupatia tu kismat brother.
Mimi umenisalimia mara mbili jo.
Uko safe bro.
Hapa anaendelea na mkono. So bro, hebu nikuulize. Unajua kuna watu wanasemanga sorry, kuna watu wanasemanga wachawi na waganga ni watu wa kuharibu, kuiba, kudestroy nini, hawatakiangi mtu mazuri. Unaweza sema nini kwa kitu kai?
Mchawi hataki mtu mazuri.
Yes.
Mchawi ndo maana nakwambia hata ushago kwetu anapeagwa hata chumvi paketi mzima anameza na kufa.
Mm.
Ama anapelekwa kwa kule hiyo kitu inaitwa ngata. Ngata ni kitu imetengenezwa na miti mob sana hadi mafi ya binadamu, kinyesi.
Mm. Yeah. Eish.
Hiyo kitu watu wanakulaga iko na hadi mafi ya binadamu. Imetengenezwa na vitu mob sana.
Yeah.
But mganga yeye kazi yake ni kusaidia.
Mm.
Mganga ni wise man. Kwetu kusema mganga ni wise man.
Yeah.
Na kila community iko na wise person. Na wise man ni kujua tu ujanja ya nature.
Mm. Mm.
Hizi miti ni mob sana bro. Hizi miti Mungu hakuumba hizi vitu ati bure.
Mm. Eti zikuwe tu.
Hapana. Ni vile watu sasa hawajui, lakini huko kwetu Ukambani watu walikuja waka notice generation to generation, mababu zetu wakatuonyesha hivyo hivyo.
Mm.
Mtu ako na interest anaelewa hizi vitu mbaya sana.
Mm.
Ni watu wengi hata ukienda ushago kwetu watakupatia knowledge mob hata zaidi yenye nakupea wengi sana.
We ni mwanamuziki, unafanya music. Bado unatumia hiyo nini kwa music ama?
Mi situmii hiyo kwa music.
Mm.
Situmii, unaambia kwa mganga ajitibu.
Oh.
Mimi siwezi jitibu. So mimi nategemea mi muziki
Eh. So hata hii M ikusaidii.
inanisaidia kwa nini? Kwani umenijua aje? Ingekuwa si M for example, sawa. Ingekuwa sina hii M, wewe ungenijua aje?
Eh. By the way, kwa sababu umesema ujitibu ndio nashindwa.
Hapo mahali niko, niko.
Kwa hivyo hata hii M.
Mimi hii nitakupea ikusaidie, lakini mimi itanisaidia kwa njia zingine.
Mm.
Lakini siwezi jitibu na siwezi enda kwa mganga.
Oh.
Hakuna mganga nimetii venye mimi nimejitii, na hakuna pastor anaweza nishow kitu. Mimi nimeenda hadi huko Mavueni kwa Pastor Ezekiel, alikuwa anataka kushikanisha kama asa tupima, alikuwa anataka kujua kwani mnajua nini.
Mm.
Unacheki hawajui shit.
Mm.
Mimi sitawapima, hawajui kitu. Au ni mtu nakuja tu hapo namuosha roho safi na nampea hiyo nyota anapea wase.
Eh. Lakini mtu anauliza mbona hujashika mamita mamita tukuone una trend kama wakina Songo, maana una nyota bwana.
Asi nakuja. Bro, kwani ni mdogo mdogo.
Oh. So ni mdogo mdogo. Unajua unajua unaweza ongea kitu mtu ako like huyo jamaa anakucheza, ukaiji umechezwa.
You so far so good. Tuko kwa process na tunaendelea poa kabisa.
Oh.
Tuko sawa, lakini tunasonga tu.
Oh. Oh, maze.
Lakini nimekwambia mganga ajigangi, lakini anasaidia watu wengi sana kwa community.
Mm. Mm.
Mganga ni wise man, simply wise man. Ile kitu unasikiaga wise man ni mganga. Kwa Kikamba anaitwa mundu mwe, mundu mwe, mundu mwe, wise person.
Mm. Mm.
As in lazima ukuwe mjanja kuliko community mzima.
Okay. Hebu tupe ile story nilisikia ukisema eti sijui huko kwenu, sijui babu yako amairoga mtu akamweka sijui nini hapa, sijui nini.
Hata wacha hiyo, baba yangu alikuwa mzii ile serious, but bado alipatana na mtu mzii zaidi.
Hmm.
Actually bado alimalizwa na msee mwingine. Walikuwa wanabishana.
Oh, yani kila mtu ako na nguvu zake.
Kila mtu ako na nguvu zake, lakini sasa baba yangu hiyo time alikuwa amebeat, nguvu zake zilikuwa zinaenda tu zikiisha.
Mm.
Akapatana na msee mzii kabisa.
Sasa hizi nguvu ni za uchawi ama nguvu za mwili? Venye unasema mtu akizeeka, anaenda akizeeka Ehe.
Ni zote, ni zote juu ni za mwili na kucheza na hii miti. Na kuna mtu anajua zaidi huyo miti kushinda wewe. Wewe unajua miti tu kama tano, kuna mwenye anajua kama mbao.
Oh.
Na yote inacheza.
Na kuongea najua kama chuani.
Na kuna mwingine anajua kama chora. Hata kuna mwingine anajua na hata si mganga.
So kulienda aje?
Alianguka, alienda kwa mti tu akitoa asali, akiharvest asali.
Mm.
Akauma chini, akaanguka tena, alirogwa, akaanguka na akaanguka tena, akapanda kwa hiyo mti, ametoka tena mpaka akadedi kabisa.
Mhm. Uongo. Uongo.
Yaani ilikuwa inakaa kama suicide. Lakini alianza na msee, yeye alikuwa na kupoint, hata sitaki kupoint na hiyo kidole.
Yaani ali
Unaona hii kidole?
usinipoint na umenipea nyota maze.
Alikuwa anakuchezea na hii. Kwa nini?
Eh.
Hii kidole alipoint bibi yake wa kwanza akakufa. Hakuwa anaweza kupoint na hii kidole no matter what, na mimi sipointingi msee hadi wa leo.
Mazee.
Siwezi kupoint.
Mazee, usitu point.
Hapo nitakupea swara.
Usitu point mazee.
Sitakudanganya. Na ukitaka kuexperience naweza kupoint na uone itakuhapenia.
Ama tuchukue mtu hapo nje tujaribu mpoint tuone.
Hapana. Siumize mtu.
So alikuwa ana point tu msee.
Siumize mtu. Yeye alikuwa na power ya kidole mbaya sana. Very powerful.
Akifanya tu hivi ni hivyo.
Lakini sasa alipatana na mtu amebobea zaidi. Alimuweza.
So unasema alipanda kwa mti akiharvest asali.
Akaanguka, alafu akarudi tena kwa hiyo mti.
Yaani
Apande, ameanguka jadedi, anaona apande tena ndo anguke tena. Hivyo ndo alitii.
Hiyo ni uchawi si siri.
But aliacha nini, kuna mountain kwetu kwa compound, kuna hapo ukipita tu mbele kama mahali kuna hii keja, kuna mountain.
Yeah.
Hiyo mountain hadi wa leo vitu zote alikuwa anatumia bado ziko hapo. Kama tu archive. Ndio maana nataka nitengeneze cultural center.
So wewe unaona kama unarithi hiyo nini hiyo kipawa, utarithi?
Mimi niko sawa, lakini mimi nataka kuitumia kusaidia community. Unajua mganga sasa hawezi saidia community poa. Ndio maana mimi naifanya kiumuziki sasa. Bila focus.
Oh, so umeiweka kimziki. So unaifanya hiyo uganga kimziki.
Lakini bado inasonga. Lakini bado kanasonga.
So kumaanisha hii mziki hata watu wanasikiza kuna uganga fulani umeiput in.
Kitu kama hiyo, lakini mimi sirogi watu, but ukikuja ukiwa na shida mimi nitakusaidia. Mimi nitakupea hiyo nyota, nasikiaga mkisema mnaenda kupewa kanisa, watu wanawaambia wanawapea nyota, watawala hiyo nyota. Nyota ni hii. Nyota ni hii na hizi line. Hizo stories zingine at least huko mbali, lakini wewe nyota ushapata.
Hizi hata niko nazo pia.
Nimekupea miezi 2 brother.
Ay, maze, maze.
Mimi sisalimiagi watu na mkono.
Ah.
Na nataka mafans waone, wasiende waanze kusema oh ulijui nini.
Ai, I receive.
Nataka waone bro.
So miezi 2.
2 months. Nipigie hata haiwezi kosa, haijaikosa bro, haijaifail.
Na isipo happen nikupigie. Hey, maze umejinini kama ni
Haijawahi. Haijawahi, haiwezi, haiwezi, haiwezi fail, haiwezi.
eh? Uongo.
Na ati mganga si ati ni mtu wa shetani. Hakuna mtu anaitwa shetani. Ni nani bro? Shetani ni sisi. Ni Mungu na sisi.
Shetani si ni
Hakuna mtu mwingine anaitwa shetani ako mahali bro.
Ah.
Sawa? Shetani ni sisi. Saizi hii mtu yote anataka kuwa politician, sawa? Hakuna mtu kuwa politician mwenye ako na roho poa. Wote ni wezi, ni watu wabaya. Kwa nini? So inamaanisha hii dunia inaraniwa na shetani, lakini shetani ni nani? Ni sisi. Ndio maana God alitutoka. Mtu yote anaishi hapa duniani. Hata ukienda uombe kwa kanisa unaanza kuambia shetani unamtusi, wewe unajitusi tu. Hakuna mtu anaitwa shetani. Mungu na sisi, sisi ndio shetani tu.
Na Mungu ako juu.
Na Mungu ako juu na ako na watu wengine, ako shughuli zake.
So wewe uamini kama kuna hell na heaven?
Mungu kama Mungu Hakuna hell ni hapa tuko. Tuko hell bro. Nimekwambia kutoka hapa kwenda mbinguni ni 150 million kilometers. So tuko hell.
So hakuna hell.
Hakuna hell bro. Na ukikufa hakuna mahali unaenda.
Na Bible inasema there is heaven and hell.
Sitakudanganya. Achana Bible bro, Bible ni nini? Bro. Ukiniambia Bible ni kama unaniambia Korani. Sasa ni kama kuniambia ati mtu wa Korani hataenda mbinguni, ati Mkristo ndo ataenda mbinguni.
Ama ni babu yako ule mchawi aliku brainwash akakwambia.
Haku ni brainwash. The reality ni sisi God alituachia tu kitu moja, tujipange. Kitu inaitwa soul. Aliangalia akaona hawa wasee ni hao binadamu wako na ujuaji mingi, but huwezi nifikia bado. Sawa? So God alitupatia soul. Soul pekee ndio ile kitu unaweza amka asubuhi, unakufa njaa, si lazima uende kuomba maombi. Lakini utajua venye utapata do. Sijui kuna niget.
Kweli kweli.
So Mungu, usiweke Mungu mahali na shetani ama mambo ya Bible na Quran. Mtu wote anaongeleaga Bible na Quran. Sitakudanganya, wewe ni fala. Hivyo tu.
Muziki umeimba muda gani bro?
Niko na mwaka tu moja.
Aha. Na umetoboa already.
Kamesonga. Siwezi complain.
Kama jana ulikuwa show bado.
Nimekuwa show hii weekend mzima.
Umekuwa show. Na kuna watu wako na hits wanalala tu hawana show.
Analala hivyo. Si mmoja actually, watu wanaumia wale.
Maza.
Wasanii wanaumia sana Kenya. Na gava isupport wasanii, waache kufikiria ati wasanii wako bado.
Kuna mtu anasema YouTube yako, sema YouTube manze.
Wasanii wanaumia. Yo, kamafia.
Yeah.
Natoniwe ngundia metho mwala ni kwene wiye wo. Na umite masaku kethia mativo kimwana kitesa vangi. Na umia mwala nithoe mukuka nikenda nithee matu. Naona nichome kindete vandu kende inose mukuka. Yo, nawashukuru sana mafans wangu wote kwa kam. Naomba mnisamee in case nibonge mbaya juu mimi nimegrow baya, mimi si mtoto wa mam. Nawakilisha mavijana soma buda msijamba dikitongo manoma, naomba hizo likes ziendelee kukam. Wasee nimetoka tu pale Ruiru, hata siishi mbali, niko soba mbaya bado sijapiga makali. Nyinyi mmekuja kwa show sote mwenye ana perform msijali juu pia mimi sijali. Mnajua kwa nini hamfai kujali? Juu nimeivisha hii kitu ile mbaya, wao ni mchele mimi ni wali. Mstari nimejipanga kwa kijana sijachora jedwali. Mimi ni ule mwalimu
Zangu hakunaga maswali, ndio maana nataka niwapeshe umoja wazimu kamle mtengo wangu nikaanzisha mjani. Meanwhile, wachawi wote kaeni kando, juu hapa kwa microphone mimi ndo uroga, nina mistari kibao, Sauti B kuliko mashini ya kusiaga. Yo, kama pia mwingie pale YouTube manze.
Mafia. So wewe una
Mafans wangu wa TikTok, asanteni sana. TikTok yangu imegrow kabisa, nashukuru sana.
Yeah. Sasa uko na followers wangapi TikTok?
Kama 50K.
Ah, 50K uko sawa. 50K manzee.
Shukuru sana manze. Na tumeanza tu, hatujamaliza mwezi.
50K uko fiti. Na YouTube?
YouTube niko na 5K subscribers manze. Endeleeni pia kusupport pale YouTube. Hivyo mdogo mdogo manze.
Manzee tutashukuru.
Tunasonga.
Hakuna ngoma unatoa very soon?
Hata iko, lakini ni shughuli sitaki kuitaja. Hata iko kwa simu, iko ready kwa simu ishaisha.
Oh, video na audio zote.
But ni kuna endorsement fulani naenda kufanya, sitaki kuisema saa hizi, but ni a betting company.
Oh. Okay.
Yeah.
Manze, hani ushaanza kupata endorsement. Manze nisalimie nipate zingine. Wacha ni mimi nipate.
Nyota ishaingia hiyo.
Manze nyota manze. Ukiona na sasa kutoka leo ni pesa.
Pesa, pesa, pesa.
Watu wananitafuta kunitafuta.
Luck, luck, luck. Inaitwa luck. Inaitwa kismat.
Unajua kuna luck ya kula
Unaweza kuwa saizi unakunywa kwa klabu, mimi nakunywa kwa klabu daily, lakini polisi akikuja mimi hawezi nipata hapo. Hata watake, huwezi nishika, huwezi nipata.
Kwa nini bro?
Unaona tu akikuja anajitoa. Na mimi nitakwambia tu vizuri, tutoke hapa utaumia.
So
Ukikataa kusikia wewe shida yako. But mimi niko na uwezo, mimi naongeaga na huyo God mnaita.
Kwa hivyo
Unajua nyinyi mnaweza tusema ati mganga ni mtu wa shetani. Nyinyi ndio mnajua ni mtu wa shetani. Wewe ndio shetani hadi. Azin.
nikuulize bro, hebu nikuulize. Sasa mimi nikikuja, ulikuwa unaniona nikikuja?
Of course.
Okay. Nataka sasa leo nijue kama unasema ukweli. Nikikuja nimeingia wapi na wapi?
Hey bro, umeenda kwa Cairo, umezunguka sana brother. Umepotea hata zaidi. Umepotea na njia zote mahali umekuja kujikuta ni Mungu tu amekusaidia.
Yaani so
Hadi nilikuwa naenda kulala juu nimeangalia nikaona mzee hafiki. Unazidi kwenda the wrong side.
nikuulize nikaingia wapi na wapi?
Umeenda shughuli mob sana bro.
Kama gani?
Shughuli ni
Manze tunashukuru sana kwa kutazama manze, asanteni sana manze. Tumeshukuru sana, tulikuwa na Kamafia tukichapa show.
Yo.
Na fanya hivi, enda tu msubscribe Kamafia pale kwenye YouTube, subscribe, like, comment.
Anze.
Na kama uko na swali ama uko na shida vile umesikia akisema, umuulize pale.
Kuja, kuja na usiogope.
Kwanza uliza tu namba, uliza bro, naweza pata namba?
Kuja. Mimi hata sitakukon, nitakujenga kiubradhi, kiusiste. Mimi sitakukon.
Na uende.
But hii shughuli naijua proper kabisa.
Atarudi kushukuru baadaye.
Na nimeangalia mkono yangu, kama mkono yako iko hivi, jua wewe si fala, jipange. Kuja nikuonyeshe ujanja venye utaomoka.
So thank you manze, tunashukuru sana manze. We love you so much. Let's meet next time. Bye bye.